Leo tarehe 4 mwezi wa 10 mwaka 2023, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefanikiwa kutembelea katika uwanja wa Benjamin Mkapa kukagua pamoja na kuangalia maboresho na yale yote ambayo yalikuwa yanatakiwa kuboreshwa katika uwanja huo. Hii yote ni kwa ajili tu ya ufunguzi wa michuano mikubwa Afrika, michuano ya African Football League, ambapo uzinduzi wa michuano hiyo itafanyika Dar es Salaam, Tanzania tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023. Ufunguzi huo utaambatana na mechi ya Simba pamoja na Al Ahly ya kule nchini Misri, ambapo mnyama Simba anakwenda kuanza michuano hiyo. Kwa upande wa Tanzania, Simba pekee ndio ambao wanashiriki katika michuano hiyo. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amefanya hayo leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa kabla ya kuanza kwa hafla ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kukabidhi pesa kwa timu ya taifa ya mpira wa miguu Taifa Stars ambao wamefanikiwa kufuzu AFCON 2024. Utatazama hapo Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Ndumbaro akiwa hapo pamoja na mkurugenzi wa michezo Ali Mayai pamoja na rais wa TFF Wallace Karia wakiwa hapo, lakini pia waziri mkuu akiwa na kagua ile pitch ya Benjamin Mkapa, lakini pia maeneo yote ambayo yamefanyiwa marekebisho na maboresho kwa ajili tu ya michuano hiyo mikubwa. Naitwa Zaina Mohamed, hii ni Ayoma Media.
Zitawekwa ule mkubwa baada ya tarehe 20 Oktoba, tutatoa hii, itawekwa nyingine. Hii wameanza ku maintain kila siku, wametoa magugu yote.